Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mimi waga sina haraka, naamini sana katika wakati wa Mungu. Naamini kwamba wakati wa Mungu ndo wakati sahihi na sinaga haraka. Kwa hiyo vile ambavyo Mungu amepanga basi ndo vile vitakavyokuwa.
Watu ambao una inspire watu wengi sana, especially pia kama sio wa movies, hata mabinti wadogo mtaani.
Yes, mashallah.
Kwanza mimi nataka nikupongeze kwanza, nimepitia juzi kwenye Instagram page ya Aunty Ezekiel, nikaona movie yako alofanya wewe na Van Vicker imeingia Hollywood.
Yes. Yes.
Kwanza hongereni pia.
Yes. Thank you very much.
Kama ikija kitu kama hiko kwenye akili yako inajengeka nini kwa haraka haraka?
Ndio. Kwa haraka haraka kwamba ndoto zangu zinaenda kutimia. Yaani hicho ndo ninachofikiria kwa sababu dream yangu ni kufika mbali. It's not only about sasa hivi, sio about local market. Nataka nifike international na nitakapofika Hollywood nitahisi kwamba okay fine, nimefika.
Okay.
Nimefika pale ambapo nataka. So ni sign nzuri na mimi waga sina haraka. Naamini sana katika wakati wa Mungu. Naamini kwamba wakati wa Mungu ndo wakati sahihi na sinaga haraka. Kwa hiyo vile ambavyo Mungu amepanga basi ndo vile vitakavyokuwa. So
Mastaa wengi sana wa Bongo Movie wanafanya vizuri, lakini this time tumewaona baada ya game kuteteleka, tunaona kila mtu ana move na biashara yake, tayari ni kama wameitelekeza Bongo Movie, you see.
yeah.
Lakini mtu kama wewe umekuwa ups and downs zinatokea, lakini umekuwa hukati tamaa, unaendelea kufanya vitu, una invest na vitu kama hivyo.
I'm still there. Ndio. Ndio.
Unawashauri nini? Kwa sababu wamekuwa watu wakicriticize tu kwamba Bongo Movie ime drop na vitu kama hivyo, lakini still tunawaona hawafanyi kazi.
Yeah.
Wewe umeendelea kufanya kazi, umeendelea kuinvest, ni kitu gani unawashauri watu kama hao?
Ndio. Ndio. Kuwashauri siwezi kuwashauri sana, mimi nitajiongelea mimi. Kwa sababu nikisema namshauri mtu ni kama vile namuingilia kwenye maisha yake, namwambia unatakiwa kufanya hichi. Mtu anafanya kile ambacho anakipenda. Na mimi when it comes to kazi yangu ya kuigiza, mimi siipendi tu, naihusudu. Ni kitu ambacho napenda na nikikifanya nafanya kutoka kwenye moyo. Na ndio maana hata kazi zangu waga ni nzuri sana. Na mpaka nikashinda award ya best actress, then watu wananikubali katika game. Kwa hiyo mashabiki zangu wengi nahisi nimewatengeneza kupitia kwenye filamu na sio kwenye urembo, kwa sababu nilianza kama Miss Tanzania, lakini mashabiki wengi nimewatengeneza katika filamu, walivyoona kwamba nina kipaji cha kuigiza wakazidi kunipenda. So siwezi tu kuacha kufanya kazi ya Bongo Movie na siwezi kuacha kufanya kazi ya kuigiza kwa sababu eti soko limeshuka. Na ndio maana nilivyosikia kwamba okay, sasa hivi soko limeshuka, basi sawa, nitafanyaje ili mashabiki wangu waendelee kupata kazi zangu? Fungue application yangu, niuze kazi zangu.
Dawema, unazungumziaje mtu anapokusema vibaya wakati hakujui?
Na
Yaani anazungumzia maisha yako personal kuliko kazi zako.
mimi kwa sababu nahisi hiyo ni price you pay for being famous.
Okay.
Ni kitu ambacho tayari yani wanasema maji ukiyavulia nguo sharti uyaoge. Kwa hiyo nilishajua kwamba hiki kitu kitatokea. Though inanikera obviously, siwezi nikasema kwamba napenda kusemwa vibaya, lakini ni kitu ambacho nimeshazoea. Kwa hiyo hakinipi tabu sana kusema kwamba kitaniumiza au kitani stress because it's the price you pay. Fame inakuja na hizo mambo zote. Watu wengi watakusema vibaya, watakusema vizuri, hivyo sio kila mtu atakupenda. Kwa hiyo unakabiliana navyo tu kama binadamu, maisha yanaenda, that's it.
I was looking forward na nilikusikia Wema Sepetu kwenye moja kati ya interviews ukizungumzia kwamba haupo kwenye series zote ambazo sasa hivi ziko on air, na sijajua tatizo ni nini kwa Wema Sepetu kutokuwepo kwenye series zote ambazo ziko on air, kwa sababu still bado zinaendelea kuwa boost watu kama kina nyie kuendelea kuonekana vizuri.
Yeah. Yes. Most of the time waga napendaga kuwa na kitu changu mwenyewe. Sijui kwa nini, ila waga I have that mentality. Most of the things nafanya waga nafanyaga kwa mimi mwenyewe. Na Nimeitwa sana kuwa featured kwenye series tofauti, lakini nikawa nasema kwa nini siwe na ya kwangu mwenyewe? Na ndio maana nikafanya Karma. Kwa hiyo Karma sasa hivi tuko kwenye kushoot na inshallah very soon, kwa sababu ndo mwaka wetu ndo kwanza umeanza, ndo kwanza tuko mwezi wa pili. Kwa hiyo very soon wataanza kuiona inaruka, na hiyo itakuwa ni ya kwangu mwenyewe. Kwa hiyo sipendi kushirikishwa, most of the time napenda kuwa na cha kwangu mwenyewe. Yeah.
Madam, ni kitu gani ambacho kinakupa nguvu licha ya kukata tamaa na watu wengi? Kitu gani ambacho kinakupa nguvu sana na kuendelea kufanya kazi zako ambazo?
Tunamalizia guys. Tunamalizia.
Naweza kusema it's just mimi kujiamini. Mimi niko very confident, najiamini sana, na hata watu wakini demoralize vipi, waga I still stand strong na nasema kwamba no, I can do it. Yani waga sio mtu wa kukata tamaa haraka. Kwa hiyo hata kama watu wakinisema, people talk, watu wameumbiwa kuongea. Huwezi ukamstop binadamu kukuongelea vibaya. Hata mimi mwenyewe kuna watu nawaongelea vibaya. Kwa hiyo ndo hulka ya binadamu. Lakini just because maneno ya watu yanaendelea, mimi siwezi kuacha kuwa Wema. Wema atabaki kuwa Wema. That's it. Asanteni jamani.
Hongera sana madam.
Thank you very much. Unajua mashabiki sometimes wanakera. Kwa hiyo mtu anakuja kukuambia kwamba wewe una ugonjwa, wewe unaumwa wewe, si ajabu unakunywa vidonge vimekukataa. Kwa hiyo mtu kama unamjibu vipi? Na ukiniona nimejibu comment, ujue kwamba siku hiyo nimesoma. Na waga sina roho ngumu ya kusema kwamba nitajibizana. Waga roho yangu ni nyepesi sana. Kwa hiyo most of the time waga nikipost na post afu naondoka, hata sisomi comment. Lakini ukiniona nimejibu, ujue kwamba siku hiyo nimekaa nimesoma na shabiki huyo alinikera. And ni sawa sana wale ambao unaposti mtoto anakuambia wewe kwako yuko wapi? Sijui unanielewa. Wanakera. Kwa hiyo nisiposti mtoto nikimpenda au nisifanye nini? So it agitates me. At the end of the day, Wema ni binadamu, ana moyo, ana damu inazunguka, naumia, I have feelings. Mimi ni kama wewe na yule na nani, Mungu tu kaniwekea mkono wake, na kanyota kangu kameng'aa basi. Lakini mimi pia ni binadamu vile vile. So yeah. Ni vitu vingi sana dadangu, nilikuwa niko desperate, maana nilikuwa naona hata inaniathiri kwenye career yangu. Nilikuwa nikifanya hata movie, nguo ambazo nilikuwa niko comfortable nazo ni madera tu. Sasa mitandaoni labda ningefika. Kwa hiyo ilikuwa tu mimi determination yangu, nimekunywa madawa, nimefanya nini, everything. Nimejistarve, nimefanya diet ya kama mwaka na miezi kadhaa. Nilikuwa nataka kufika kilo 65 na kilo 65 nimefika. So nikirise, nikifall, nikifika 62, nikipanda mpaka 70 sio mbaya, kwa sababu sitakuwa nimeharibika sana.
Okay, asanteni sana. Na sasa hivi tunakwenda kumruhusu Wema kuwapatia zawadi wageni wote waliofika kiwandani kwetu, ili kila mmoja aweze kwenda kuijaribu product yetu, kwa wale watoto wa kiume mtawapelekea wake zenu. Hauna mke basi utajua nini cha kufanya.
Nataka tujue sasa hivi labda shemeji yetu
Ah, subiri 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 kidogo Wema, tumetoa mic.
Unaona mambo yangu, nimesikia kuhusu mambo ya shemeji, mic zimewashwa.
Subiri kidogo. Eh, hiyo. Aya, mtaje sasa shemeji yetu.
Shemeji yenu siwezi kumtaja.
Ah.
Kumtaja siwezi, lakini yupo. Siwezi kusema kwamba hayupo, yupo na ataendelea kubaki kwenye mabano mpaka pale Mungu atakapo sema sasa mtakuwa mko tayari kumjua, lakini yupo na nampenda sana.
Na Wema, kwenye hilo suala la ushemeji, tumeona kwamba last time ulipata pia watu ambao walikupelekea kwenye hali ambayo haikuwa nzuri. Right now umempata mtu mwingine ambaye unasema yupo na in the future husband pia. Kwa upande wako wewe anakuaminisha vipi ya kwamba pia itakuja kuwa ndo future husband?
Ndugu yangu, hata hawaaminishagi. Wewe live your life, enjoy it while it lasts. Yani chochote kinaweza kukatokea in any time. Tena kwa dunia yetu ya sasa hivi, anytime anything can happen. Na ndio maana nimeona ya kazi gani kwanza kutangaza kujua haya vimetokea kwa kutokea, utamleta tena huyu. Yupo na nampenda, tunapendana in short, lakini kumweka wazi sipo tayari. Nyaku nyaku nako wengi sana.
Wema, ulishakuwa na limit labda ya umri kwamba baada ya kufikia umri fulani hivi
Wema, Wema kidogo. Kidogo.
Mimi
nitaingia kwenye maisha ya familia kama mke wa mtu fulani?
Pale Mungu atakaponibariki, wakati wa Mungu ndo wakati sahihi.
Mimi niliomba tu brother. Yaani mimi ningekataliwa ningeacha.
Sisi binadamu hatujuagi what the future holds.
Lakini kaniruhusu.
Wema, speaking of shemeji, naomba niulize jambo.
Wema.
Una ukaribu gani na Danzaki? Yaani uhusiano gani uliopo baina yako na Danzaki?
Na Danzak ni rafiki yangu sana,
Anti
na tulianza kujuana wakati hatukujuana, mimi nimemjua tu, ameniandika, mimi nimeona tu wameandika kwenye gazeti kwamba kuna rubani anataka kumuoa Wema. And tunakuja kukutana, it was mechi ya Taifa Stars walikuwa wanacheza. Akaniambia, nimefurahi because I'm a fan. Kwa hiyo na Danzak ni mtu ambaye yuko charming sana, ni mcheshi, huwezi amini hajawahi hata kunitamkia kwamba ananipenda. Ikawa tu kwamba ni magazeti wame nini, mimi nilisema tu kwamba I appreciate you kama star wa Bongo Movie.
ila
Walimuuliza hivyo akajibu hivyo, lakini si unajua magazeti yetu tena ndio ikawa
yeah, okay. Hauoni ya kwamba labda anavyoposti baby sweetheart na wewe pia unafanya hivyo?
mimi kila mtu namuita baby. Yaani mimi kila mtu namuita baby. Kwa watu ambao wananijua, watu wangu wa karibu, mimi nitakuita baby, mimi mpaka mtengeneza kucha wangu namuita baby.
Naweza
Baby, sweetie, I'm just a darling like that. Kwa hiyo siwezi kustop my good charm nikasema kwamba eti just because namuita baby.
nauliza.
What is baby? It's just a pet name. Unless otherwise nimekuita mume wangu au wewe umeniita mke wangu, then that's something else. Au mpenzi wangu, lakini my love, baby, sweetie, honey, mbona ni vitu vya kawaida sana.
Wema, Wema. Wema.
Okay, jamani, hivi sasa tunakwenda moja kwa moja kwenye picha, alafu Wema atawapatia.
Oh.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.